Tukitoka hiyo tunaangalia kwenye chakra ya nne. Chakra ya nne tumesema ni chakra ya moyo ambayo inawakilishwa na rangi ya kijani, lakini vile vile utaiona ipo katikati ya kifua. Ina maana ni chakra ya moyo, sio kwamba ndo kusema imekaa kushotoni moyoni, hapana, inakuwa ipo katikati ya kifua na maada yake hii ni upepo. Na vile vile ni chakra ambayo inakuwa inaonyesha balance ya mtu ikiwa ni pamoja na mapenzi. Sasa hiyo balance inakuwa imetegemea katika mizani ambayo ya kufanya mambo mazuri ambayo ikijumuika na mapenzi. Na hii chakra inapokuwa balanced, basi utamuona mtu huyo anakuwa yani ni harmony, mwenye furaha na dunia, lakini vile vile utamuona mtu anajihisi kuwa na mapenzi makubwa, ama anakuwa anatoa ama anawapa mapenzi watu wengine pia. Ikiwa hii chakra yako iko vile vile active, basi utajiona ni mtu ambaye mwenye kukubalika na watu, lakini vile vile utajikuta ni mtu mwenye kukubali watu, na vile vile utakuwa na uhakika kupendwa, na vile vile utakuwa ni mwenye kupendwa na watu. Yani mtu tu akikuangalia randomly, hata hujaongea, moja kwa moja anaiona nuru yako ya kukupenda, anaanza kukupenda. Na hii chakra inapokuwa in balance, basi utamkuta mtu anakuwa strongly attached na possessive inapokuja kwenye masuala ya watu na vitu anavyovipenda. Yani unakuta ni mtu ambaye king'ang'anizi, kama ni king'ang'anizi wa mapenzi ama king'ang'anizi wa kitu, yani akitaka kitu anaking'ang'ania. Yani badala ya kuonekana tena uzuri wa kile kitu, unakuta kile kitu kinaonekana katika hali ya ubaya kwake. Yani kama anaweza akampenda mtu, sasa badala ya kumuonyesha upendo yule mtu na kumpenda zaidi, sasa upendo wenyewe unakuwa ni washari. Yani mara kagombana naye, kila mtu anayekuwa anamsogelea anataka agombane naye na vitu vingine. Ina maana huyo mtu mara nyingi chakra yake hii ya moyo inakuwa ni imbalance. Lakini vile vile mtu ambaye chakra yake ya moyo inakuwa imbalanced, utamwona ni mtu ambaye anajialienate kwa watu wengine, yani anajitenga, anakuwa ni kivyake vyake na watu wengine, na anajihisi ni mtu mwenye upweke kuanzia katika nafsi yake, na anajihisi yeye ni mtu wa kutaka kukaa peke yake, na anajihisi yeye ni mtu ambaye hataki kitu kingine kutoka kwa mtu mwingine yoyote. Ziada ya maneno tunasema hii chakra ya tano inapokuwa ni imbalance, basi utamuona mtu anakuwa anasumbuliwa sana na ugonjwa wa asthma, ama vile vile anakuwa na matatizo ya pumzi. Yani kila baada ya kipindi fulani huyu mtu utakuta ni mtu wa kuumwa maradhi ya kupumua. Yani unakuwa mara mtu huyu anakuwa anaumwa mafua mafua ya mara kwa mara, lakini vile vile anakuwa ni mtu ambaye anakuwa na maradhi ya hewa kama vile kikohozi na vitu vingine, ama maradhi mengine yanakuwa yanatokana na hewa, basi huyu mtu utakuta yanakuwa yanamsumbua sana. Lakini pia kama haitoshi, nimekuambia kwamba chakra hii ina deal na mapenzi, lakini vile vile inakuwa iko blocked by grief. Yani unakuta mtu anakuwa ana grief on something, yani kuwa grief ni ile kuwa na huzuni tunasema. Yani unakuta yule mtu anakuwa na huzuni wa hali ya juu ya kitu, kama vile anakuwa na hali fulani vya kinyongo na kitu, ama anakuwa ni mtu wa kuweka vinyongo na watu. Basi yote haya yanasababishwa na hii chakra ya moyo mtu inapokuwa imbalance. Kwa mpaka hapo utajiangalia katika chakra toka tulivyozianza chakra ya kwanza mpaka hii, utaona ni chakra gani kwako iko active na chakra gani kwako iko blocked. Lakini kwa wale watu ambao wanaweza kumaintain vizuri maisha yao, basi utaona ni watu ambao mpaka hapo tulipofikia hizo sehemu zote ambazo nimezitaja, wao wanakuwa sio wahanga wa hizo sehemu.